Kidogo huko nyuma umeficha nini?
Redio nimetoka huko kwenye safari zangu nimeokota li redio humu. Yaani hapa nageuka geuka na nahisi nitakamatwa. Mwizi nikikamatwa hapo.
Hem, rudia.
He, nimeokota redio.
Redio umeokota umeiba.
Nimeokota jamani.
Mimi nilivyokuwa na hamu na redio, nina miezi hiyo sijasikia sauti ya mziki. Sasa tufanye hivi, twende tukalike kule majirani tukapige mziki mpaka wa
Wenzetu. Wewe. Dada, naenda wapi na redio yangu?
Sasa naenda nayo hapo juu tu hapo.
Hapana, wewe dada urujui redio nimepata wapi? Naomba redio yangu, sitaki itoke hapa ndani.
Mbona una roho mbaya wewe?
Ah, dada sitaki. Naomba redio yangu.
Yaani sasa mbona una roho mbaya sana wewe?
Lete redio yangu. Na roho mbaya eh? Hujui nilikoitoa. Binti, kaka password. Hey.
Mbona chumbani kwangu unakaa bila kukufukuza?
Sasa chumbani kwako?
Aha.
Chumba ni chumba, redio ni redio. Wewe unajua nilikotoa.
Kusema ukweli dada, nimetokea kukupenda sana. Wewe ni mzuri. Isitoshe una kila sababu ya kuweza kunivutia. Mungu amekujalia ni mzuri sana. Yaani umenivutia kwa kila aina. Umenivutia kila idara. Yaani kila nikikuangalia sishwi na hamu kabisa.
Asante.
Kama hutojali, nilikuwa naomba tuwe wapenzi.
Sawa, hamna shida, ila tu kuna masharti. Kama utaweza kuyafuata basi.
Labda naweza nikajua
Na ndugu yangu namtafuta, kama ukiweza kumsaidia kumpata, basi itakuwa wapenzi.
nimepoteza mdogo wako.
Ndio.
Kivipi? Sijakuelewa.
Yaani na mdogo wangu amepotea leo siku ya 4 namtafuta. Kwa kama utakuwa una uwezo wa kunisaidia kumpata, itakuwa wapenzi bila shaka.
Labda unaweza kuniambia umepoteza katika mazingira gani? Alafu ndani ya siku 4 zote unataka kuniambia umetumia njia yoyote ambayo unaweza kuwatafuta imeshindikana?
Yeah.
Na bado hujafanikiwa?
Sijafanikiwa.
Basi sawa, hamna shida, mimi nimekuelewa. Mimi niko tayari, nitajaribu na nitakusaidia kwa hilo kwa namna nyingine.
Najua mambo.
Poa.
Nikupo naomba uniazime redio yako mara moja.
Redio tena, redio yangu itoke ndani humu nikupewe.
Kuna verse nataka nimalizie, yani dakika tatu nyingi yani.
Ngoja kwanza nimwite ndugu wangu. Da Happy. Da Happy. Njoo mara moja.
Sasa bila daipo wewe ukanigia hiyo nani hiyo redio.
Redio yangu ni yake pia. Kwa hiyo ni lazima nimuite nimshirikishe.
Kuna nini hapa?
Eti mkaka anataka tumwazime redio. Kati tunajua humu ndani hatulali bila vibe. Lazima tuwashe redio ndio tulale. Tutaishije?
Wewe unaishi wapi?
Na kama mitaa kati tu hapo juu.
Unamfahamu?
Ndiyo namjua.
Mpe kama unamfahamu.
Sawa. Lakini hii redio nakupa masharti. Hii redio nilipoipata huko. Yaani redio ilinde kama mboni ya jicho lako. Sijui tunaelewana?
Wewe hata usiwaze. Dakika tatu tu.
Yaani redio irudi nilipokupa, irudi hivi hivi, sawa eh? Maana.
Subiri. Ndani ya dakika moja tutakuwa tumeshamaliza.
Sawa.
Wewe nani?
Aliyemwokota ndugu yangu ni nani?
Ndugu yako?
Aliyemwokota ndugu yangu ni nani?
Ndugu yako? Ndugu yako, mimi sijakuelewa vizuri. Hebu nieleweshe.
Namtaka mdogo wangu.
Ngoja niwaite. Utawauliza, sawa?
Kijana,
Naam.
ile redio naenda kuchukua kwa wale wadada iko wapi?
Kwa unaniuliza redio wewe kama nani? Ni ya kwako?
Sijija kulumbana na wewe. Nataka ile redio.
Wanawake wengine bwana. Sasa unaniuliza redio ni ya kwako?
Kijana, usimdharau usiyemjua.
Hii redio afadhali tumeipata, maana tulikoitoa kule. Wewe acha tu.
Bora hata mlivyoipata. Maana kuna dada kila siku anakuja kuifuata hiyo redio. Alafu ujue mimi sifugi wezi humu ndani.
Lakini dada misomo hizi redio nimeiokota.
Wewe siku ya kwanza nilikuulizaje?
Ndiyo redio nimeiokota na chokota sio cha kuiba mimi.
Na ukanijibuje?
Nimeokota.
Yaani hapo tena mimi sipo. Tamalizana na dada.